Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niipongeze serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa inayofanya kwenye miundombinu ya barabara. Tarehe 1 mwezi wa pili daraja la Tanzanite limeanza kutumika pale Dar es Salaam. Na kwa niaba ya watu wa Dar es Salaam tushukuru sana, na nikuombe kamati za mwezi wa tatu zifanye ziara Dar es Salaam mpate kupiga picha pale kwenye daraja la kisasa kabisa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya barabara kwenye jimbo la Ukonga inaweza isitofautiane sana na kule Katavi kwa Mheshimiwa Martha aliuliza swali la msingi. Iko barabara ya Banana Kitunda Kivule mpaka Msongola kilomita 14.7 ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti nikushukuru sana serikali imeshajengwa kwa kilomita 3.2, na kwenye ilani ya uchaguzi ukurasa wa 78 inaeleza wazi kukamilisha ujenzi wa barabara kwa kilomita 11.5 kutoka eneo la Kivule Mwembeni frame 10 mpaka Msongola. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii inahudumia watu wengi na hali yake ni mbaya,
Mheshimiwa Jerry, swali, swali, Mheshimiwa Jerry, swali.
paka inasababisha mbunge siwezi kufanya ziara Kivule bila kuwa na mabaunsa wa kunilinda kutokana na kero kubwa kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa serikali inieleze haioni inahitajika jitihada dharura kujenga barabara hii kiwango cha lami kwa kilomita hizi 11.5 kama inavyosema kwenye ilani ya uchaguzi.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Jerry Silaa, mbunge wa Ukonga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nipokee pongezi kwa niaba ya serikali kutoka kwa mbunge kwa kazi ambayo serikali inaendelea kuzifanya shughuli za miundombinu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ukonga kwamba barabara ya Banana Kitunda Msongola kama ilivyoainishwa kwenye ilani, lakini pia iko kwenye mpango wa wizara kujengwa kwa kiwango cha lami, na serikali ina mpango wa kukamilisha barabara hii, na ndo tayari kwanza tumeshakamilisha kilomita 3.2 na hizo kilomita zilizobaki tunahakikisha kwamba tutazikamilisha ili wananchi waweze kupata huduma sahihi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Gwajima.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa fursa niulize swali dogo la nyongeza. Matatizo ya Katavi, barabara za Katavi yanafanana sana na matatizo ya barabara ya Kawe. Nataka kuuliza swali dogo kwa Mheshimiwa Waziri. Barabara ya Bagamoyo Tegeta imejengwa hapo katikati, haina mitaro kabisa, na matokeo yake inasababisha mafuriko kwenye maeneo ya Basihaya, Dawasco na Boko. Ni lini sasa Mheshimiwa Waziri utakwenda pamoja na mimi uone jinsi ambavyo TANROADS wamejenga bila mtaro kabisa na inasababisha mafuriko ambayo yanahatarisha maisha ya wananchi? Ni lini Mheshimiwa Waziri?
Mheshimiwa Waziri, ni lini? Mpe tarehe, huna haja kusema mambo mengi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Gwajima mbunge wa Kawe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie mara baada ya kumalizika kwa bunge tutaambatana naye kwenda kutembelea barabara hii. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Kiswaga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya heshima na mimi kuuliza swali la nyongeza, lakini dada yangu Rita ameshauliza, ilikuwa ni ile barabara ya kwenda Msembe. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu. Haja. Okay. Mheshimiwa Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza, lakini pia nipongeze serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuweka jiwe la msingi barabara ya mwendo kasi ya Mbagala kutoka Bendera Tatu kwenda Mbagala. Mambo ni mazuri. Swali langu la nyongeza ni lini sasa serikali itakamilisha barabara ya kutoka Mbagala Kokoto mpaka kwenda Kongowe kupunguza msongamano wa magari na kero kubwa ya kupoteza muda katika eneo la Mbagala rangi tatu?
Mheshimiwa Waziri, majibu. Jiandae Mheshimiwa Mdee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kisangi viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara aliyotaja ni muhimu sana na imeainishwa kukamilishwa kwa kiwango cha lami, lakini itajengwa Mheshimiwa Mwenyekiti kulingana na upatikanaji wa fedha, na kwa kuwa tuko kwenye kipindi cha bajeti, basi tutaangalia ili iweze kupangiwa bajeti kwa mwaka ujao wa fedha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Sanga. Sorry, Sanga Mdee.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kuuliza swali dogo la nyongeza. Barabara ya kutoka Lupila kuelekea Kipengere ni barabara ambayo inaunganisha mkoa wilaya ya Ludewa, wilaya ya Makete na wilaya ya Wanging'ombe, na tumeiombea kibali kwenye RCC cha kupandishwa hadhi ya TANROADS. Hadi leo kwa takriban miaka mitatu imepita. Je, ni lini wizara itatoa kibali barabara ianze iwe chini ya TANROADS ili iweze kujengwa na kupitika kwa uhakika, kwa sababu wananchi wangu wanateseka sana?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara zote ambazo zinahudumiwa na TAMISEMI kwa maana ya TARURA zina utaratibu wake. Naomba kama imefanyiwa tathmini, inawezekana imeshindwa kukidhi viwango, lakini tunaomba Mheshimiwa mbunge baada ya hapa tuonane ili tuweze kuona ni kitu gani kinakwamisha barabara hii, kama inakidhi viwango isiweze kupandishwa hadhi na kuhudumiwa na TANROADS. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Mdee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipokuwa mbunge wa Kawe mwaka 2015 mpaka 20, barabara ya chuo cha ardhi Makongo Juu Goba ilikuwa ina changamoto kubwa sana. Sasa tukafanikiwa kujenga kipande kutoka Goba mpaka Makongo Juu. Ilipofika mwaka 2020 kipande cha Makongo Juu kwenda chuo cha ardhi akapatikana mkandarasi ambaye kasemekana angejenga ndani ya mwaka mmoja. Sasa hivi ni mwaka wa tatu tokea 2020 mpaka 2022 mkandarasi aliyeko anasuasua. Sasa sijui tatizo ni mkandarasi ama tatizo ni ufuatiliaji. Sasa nataka waziri wa ujenzi aniambie.
Uliza swali Halima Mdee, uliza swali.
Nataka waziri wa ujenzi aniambie ni lini kipande cha barabara cha Makongo Juu kwenda chuo cha ardhi kitakamilika na kwa viwango vyote.
Mheshimiwa Waziri, majibu. Jiandae Mheshimiwa Kwagilwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halima Mdee, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Halima Mdee kwamba barabara hii ambayo inajengwa na anasema inachukua muda, nimhakikishie kwamba kutoka hapa nitahakikisha nafuatilia nijue tatizo ni nini na nitatoa majibu kwa nini barabara hii imechukua muda mrefu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.